Hii ni taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Miongoni mwa habari tulizo nazo ni pamoja na Wizara ya Maliasili na Utalii nchini imeanza utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 10 ya kuenzi kusherehekea urithi wa utamaduni unaotokana na maisha ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela amewataka wakazi wa mkoa huo na Watanzania kwa ujumla kuunga mkono juhudi za kuleta maendeleo zinazofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Na habari za kimataifa, nchi mbili za Marekani na Uingereza ambazo zimetangaza vikwazo vya nishati dhidi ya Urusi zinaendelea kuhangaikia kuongezewa kwa kiwango cha uzalishaji wa mafuta na gesi duniani. Tunaanza na habari za kitaifa. Mimi ni David Rwekiza Rwenyagira, Dodoma. Wizara ya Maliasili na Utalii nchini imeanza utekelezaji wa mpango mkakati wa miaka 10 ya kuenzi kusherehekea urithi wa utamaduni unaotokana na maisha ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hayo yamesemwa na katibu mkuu wa wizara hiyo Dr. Francis Michael alipofungua kikao kazi cha wataalamu wa Wizara ya Maliasili na wadau mbalimbali ili kuweka mikakati ya utekelezaji wa azimio la miaka 100 ya Mwalimu Nyerere jijini Dodoma, huku akitoa maelekezo kwa taasisi na wizara hiyo. Maadhimisho hili ni sehemu ya mpango wa miaka 10 ya kuenzi kusherehekea urithi wa utamaduni unaotokana na maisha ya Mwalimu Julius Nyerere ambao kwa nyakati mbalimbali litakuwa ikiadhimishwa kila mwaka Aprili 13 na Wizara ya Maliasili na Utalii. Morogoro. Mkuu wa mkoa wa Morogoro Martin Shigela amewataka wakazi wa mkoa huo na Watanzania wote kwa ujumla kuunga mkono juhudi za kuleta maendeleo zinazofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Akizungumza na maelfu ya wakazi wa mkoa wa Morogoro, Shigela amesema Rais Samia ameendeleza miradi yote ambayo imeachwa na mtangulizi wake, huku miradi mingine mipya ikiendelea kutekelezwa. Maadhimisho ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani kimkoa yameongozwa na mkuu huyo wa mkoa Martin Shigela pamoja na wakuu wote wa wilaya katika mkoa huo. Tanga. Siku 365 za uongozi wa awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga imepokea kiasi cha shilingi bilioni 34.11 kutoka serikalini kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo, hali ambayo imepunguza wananchi kutozwa michango. Akizungumza na wananchi wa wilaya hiyo katika maadhimisho ya mwaka mmoja wa Rais Samia Suluhu Hassan akiwa madarakani iliyofanyika mwishoni mwa wiki iliyopita, ilifanyika katika kata ya Kwasisi, mkuu wa wilaya Israel Mchembe anaeleza.
Hela za tozo imepunguza adha ya watoto wetu kutembea umbali mrefu, lakini pia imeondoa changamoto ya mimba za utotoni. Ukichanganya na yale ya Uviko, shule shikizi kulikuwa kuna watoto wanatembea mpaka kilomita 15 kwenda shuleni, lakini leo wamepewa madarasa mazuri, madarasa yenye madawati, viti na meza.
Dar es Salaam. Mkemia mkuu wa serikali Dr. Fidelis Mafumiko amewahimiza madereva wanaosafirisha kemikali nchini pamoja na Watanzania wote kupata chanjo ya kujikinga na ugonjwa wa Uviko 19 ili kulinda afya zao na kuimarisha nguvu kazi ya taifa. Dr. Mafumiko amesema hayo miongoni mwa wiki jijini Dar es Salaam wakati akizungumzia mafunzo, akifungua mafunzo ya madereva wanaosafirisha kemikali yaliyoandaliwa na mamlaka ya maabara ya mkemia mkuu wa serikali kupitia afisi ya kanda ya Mashariki. Aidha, amebainisha kuwa chanjo hizo ni salama na kuwa zinapita katika vipimo vilivyothibitishwa na wataalamu, na hivyo ni jambo jema kwa watu wanaopata fursa ya kuchanja wachangamkie, kwa sababu chanjo hiyo inasaidia kujikinga na maambukizi, na hata ikitokea mtu ameambukizwa basi inamsaidia asizidiwe na maradhi hayo. Akiwasisitiza madereva hao kuhusu kuzingatia kanuni za usalama barabarani katika kusafirisha kemikali, Dr. Mafumiko ameeleza kuwa pamoja na faida nyingi za kemikali katika maisha ya kila siku, ndani yake zimebeba hali hatarishi na zinaweza kuleta madhara makubwa kwa afya na mazingira kama zitatumika bila kuzingatia matumizi sahihi ya usalama wakati wa uzalishaji, usafirishaji, uhifadhi na matumizi mengine. Dodoma. Katibu mkuu wa chama cha walimu nchini CWT Mwalimu Deus Sefu amesema kuwa kipindi cha mwaka mmoja wa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, chama cha walimu Tanzania kimenufaika kwa kuwezesha walimu 52,000 kupandishwa daraja.
Mwalimu Deusi amesema hayo jijini Dodoma katika kikao cha baraza la chama cha walimu mkoani humo. Amesema licha ya madarasa yaliyojengwa kwa fedha za Uviko, lakini kama walimu wanaendelea kunufaika kwa maendeleo yanayopatikana katika awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan, na hasa kwa kupandishwa madaraja ambapo inawasaidia kujifunza na kufundisha. Pemba. Siku chache tu baada ya bweni la wasichana katika shule ya sekondari ya Utaan iliyopo wilaya ya Wete kisiwani Pemba kuteketea kwa moto, waziri wa nchi afisi ya makamu wa pili wa rais, sera, uratibu na baraza wawakilishi Hamza Hassan Juma ametaka uchunguzi wa kina ufanyike ili kubaini chanzo cha moto huo. Akizungumza wakati akikabidhi msaada wa magodoro, fedha, kompyuta pamoja na vifaa vingine kwa ajili ya wanafunzi walimu wa shule hiyo, waziri huyo ameagiza kamati ya ulinzi ya mkoa wa Kaskazini Pemba kushirikiana na idara ya maafa kufanya uchunguzi wa kina juu ya tukio hilo. Naye waziri wa elimu mafunzo ya amali Leila Ahmad Musa amesema kwamba pamoja na janga hilo, serikali imeandaa mazingira mazuri ili kuhakikisha kuwa wanafunzi hao wanaendelea na masomo yao kama kawaida.
Tukio hili pamoja kwamba tunaambiwa ni hitilafu ya umeme, lakini tunaomba uchunguzi ufanyike. Uchunguzi ufanyike ili kama ni tatizo la umeme basi tuangalie hii changamoto isijitokeze tena, lakini kama kuna hujuma ya kibinadamu hatua za kisheria zichukuliwe.
Tuna mpango madhubuti wa kuhakikisha kwa kipindi hichi ambacho tuko kwenye kipindi kigumu, wanafunzi wanasoma, na zote hizi hatua ambazo zinachukuliwa za kusaidiwa vifaa, kusaidiwa hela, ni kurudisha, kutaka turudi katika hali ya kawaida ili tupate kusoma. Na sisi pia serikali tutahakikisha tukishirikiana na wafadhili wote, wahisani wote ambao walijitoa tangu siku ya ajali, kuanzia wanafunzi wenyewe, kitendo cha kupambana mkatoka salama kwenye ule moto, huu ni msaada mkubwa sana ambao umempa serikali.
Vifaa vilivyokabidhiwa ni pamoja na magodoro 623, kompyuta, vyakula, fedha taslimu 150,000 kwa wanafunzi 623, huku walimu kila mmoja amepatiwa shilingi 230,000. Unaendelea kusikiliza habari kutoka Wasafi FM. Sasa ni habari za kimataifa. Washington. Nchi mbili za Marekani na Uingereza ambazo zimetangaza vikwazo vya nishati dhidi ya Urusi vinaendelea kuhangaikia kuongezwa kwa kiwango cha uzalishaji wa mafuta na gesi duniani. Baada ya waziri mkuu wa Uingereza Boris Johnson kushindwa kuzishawishi falme za Kiarabu kuongeza uzalishaji wa mafuta, sasa Algeria nayo imepiga chini ombi la Marekani la kuongeza kiwango cha uzalishaji wa gesi na mafuta nchini humo. Urusi ndiyo mdhamini mkuu wa gesi ambayo inatumiwa na nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya, na kwamba pande hizo mbili zimekuwa na manufaa mengi ya dharura ya pamoja katika ushirikiano huo. Hata hivyo, tangu vilipoanza vita vya Ukraine tarehe 24 Februari 2022, nchi za Ulaya zimewekea Urusi vikwazo mbalimbali isipokuwa vya nishati. Bissau. Watu wasiopungua 7 wamejeruhiwa katika machafuko yaliyotokea baina ya polisi na wafuasi wa chama tawala cha zamani cha Guinea Bissau. Shirika la habari la AFP limeripoti habari hiyo na kuongeza kwamba machafuko hayo yametokea katika mji mkuu Bissau, kwenye makao makuu ya chama tawala cha zamani cha nchi hiyo kiitwacho kwa kifupi PAIGC, mbele ya ikulu ya rais. Polisi wametumia mabomu ya kutoa machozi na marungu kutawanya wafuasi wa chama cha PAIGC ambacho kilitawala nchini Guinea Bissau tangu nchi hiyo ilipopata uhuru wake kutoka kwa mkoloni Mreno mwaka 1974 hadi kilipong'olewa uongozini katika uchaguzi wa 2019 wa kuingia madarakani Rais Umaro Sissoco Embalo. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka hapa Wasafi FM. Saa 6 kamili hii leo utasomewa taarifa nyingine ya habari. Mimi ni David Roikiza Rwenyagira, nikutakie asubuhi njema.
Wa. Sa. Si.